Tunaendelea na somo letu la maandalizi na leo tutazungumza eneo fulani, lakini kabla sijaenda pale nikukumbushe wewe ambaye unanisikiliza, najua unaishi ndoto kubwa lakini maisha yako ni magumu. Amen. Yaani unaishi, unajua kuna watu wanaishi ndoto za kifahari, ndoto za mafanikio. Yaani ndoto zake sio za maisha haya alionayo. Yaani haya maisha ni kama yamejichanganya, lakini ndoto zake mtu huyu ukifungua kichwani, yani anaishi umilionea. Lakini sasa hajazithibitisha zile ndoto, yani hazijathibitika. Yeye anaziishi ndoto za mafanikio, lakini hajathibitika kwenye hayo mafanikio. Bwana asifiwe. Ni kama wito tu, tunakuwa tumeitwa wengi, lakini neema inakuwa kwa wachache. Bwana asifiwe. Tunakuwa tumeitwa wengi, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, maaskofu hao. Tumeitwa nini? Wengi, na ni wito halali. Lakini ile neema sasa ya kufanya uwe mfano wa kuigwa, ile neema, achana na maombi, ile neema, yani kwamba mtu akikutazama. Yeah. Tunaendelea na ushuhuda. Haleluya.
Sina cha.
Karibu, karibu mama yetu.
Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi naitwa Mese Kimaro, ni mtoto wa madhabahu hii.
Yes.
Nimesimama mbele yenu kutoa shukrani au shuhuda kwa Mungu kwa mambo aliyonitendea. Yako mengi lakini nitatoa matatu tu.
Amen.
La kwanza, nilikuwa naumwa mdomo hivi siku za karibuni.
Ndio.
Nikaenda hospitali wakaniambia natakiwa nitoe meno. Nikamwambia meno natoa ya nini na mimi hayaumi?
Ndio.
Nikakataa. Nikasema mimi naenda kumtafuta dentist ndio na anaweza kunishauri.
Ndio.
Sasa wakati naenda kufanya appointment na dentist, ikaja ile ibada ya maji.
Ndio.
Nikachukua maji ya kisima, nikayanywa, nikaa nakunywa na kuogea.
Ya kisima, ile ibada ya kisima, yes. Ukachukua yale maji ya kisima.
Baada ya siku 7 yale maumivu yameisha kabisa.
Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu.
Shukuru Mungu kwa hilo kabisa.
Baada ya siku 7
Maumivu hamna tena.
yakawa yameisha.
Kwa hiyo kwa dentist siendi.
Haleluya. Jamani, mpe tena Yesu makofi.
Lingine, kuna mjukuu wangu ana miaka 6 hivi.
Ndio.
Alizaliwa na tundu kwenye moyo na kwenye mshipa ya damu.
Ndio.
Kuna wakati walikuja wataalamu Muhimbili pale Jakaya,
Ndio.
tukampeleka.